Wakurungwa tushamaliza kazi shehe. Wakurungwa tushamaliza kazi, nishamdondoshea pira kiangazi ndani huko. Nishamgea kibajaji anatimka nacho huko. Tunaona pira ninaopiga mimi.
Linaitwaje ile pira?
Pira lile bwana linaitwa Blackfoot au unaweza ukaita pira kiangazi. Pira baba mkanye mwanao. Pira ambao tutaki mazoea na watoto. Pira mwana ukome. Pira nenda kafia mbele ya safari. Na hii Medeama anaenda kufia mbele ya safari. Na mimi nilisema Medeama nyumbani kwake aliipataje sare? Na nilimwambia chocho hili wapitaji, ye mwenyewe kakatiza. Unaona sasa nilivyomwamba ndani huko. Kwa hiyo tuambie, kaishi mpaka ishi. Mpaka sasa hivi upande wa pili wanatucheka na kuambia tusi tupo chini. Sasa hivi tunakapata nafasi ya pili. Tunapepea kama kumbikumbi. Sasa tunamtaka yule alotufunga tatu. Kama huyu mwenyewe nilitoa naye nyumbani kwake sare. Na nikawa namuuliza, sare hilo uliipataje? Sasa leo nimemwamba tatu. Je, yule alonifunga tatu nakuja kumgia mateso ya aina gani atakapokuja kukanyaga kwenye hali hizi hii ya Mwalimu Nyerere aka Tanzania. Na hizi sasa mpaka hapa shajitenga kati ya maji na mafuta. Bila unaopiga mimi huwezi kufananisha na timu yoyote hapa Tanzania. Bila unaopiga mimi mpaka Putin mwenyewe anasimama nchini kwake kule. Anaangalia pira hili. Likiisha tuna comment na kulike. Na hii tunaona wenyewe huko nani Digiyala penalti unaona alivyoipangua. Kwao kandoka na Krish. Kwa hiyo sasa angalia ile penalti amedaka mpaka upepo. Sasa hivi Digiala adaki mpaka upepo tu. Anadaka mpaka comment za kwenye Insta. Kwa jinsi gani kwamba soka anaotandaza mimi. Kwanza unajua mtu ili ujue kabisa katandaza soka, angalia kwanza kamiliki mpira kiasi gani. Wazungu wanaita position, sio sio tunasema umilikaji wa mpira. Nimemiliki mpira dakika ya kwanza 1600, kipindi cha pili 1600. Pasi nilopiga ni milioni 2.5. Alafu angalia kwanza, yani kwa tunaanza kati namrudishia kwao. Yani siku ile nilikuwa namuomba hata 10. Sema nilikuwa nasema kwa anako kwenda mbali, acha nimlambe tatu zinamtosha kwa sababu sina kisasi naye. Kwake nilitoa sare, hapa nimeshambaba juu, nishampa kibajaji. Kwa yule atakapokuja, huyu nishamgea pira kiangazi. Sasa yule atakayekuja anakuja kumgea pira masika. Nyinyi mnalijua pira masika lipoje. Sasa yule na isuku aliko akiangalia hizi video ninazopiga Blackfoot, sidhani kama anaweza kuja tena Tanzania. Akija tu hapa, hebu nisipomlamba 10 mimi sijui shehe. Kwa tuambia watoto wa Modi. Wale nani waliotoka Moroko? Wale waliocheza na watoto wa Modi jana hapa. Wydad. Hivi wale wametoka nchi gani wale? Moroko ipi kwanza? Moroko mimi najua Moroko ya Kinondoni. Haiwezi. Wale wametoka Moroko ya Kinondoni. Wale ni Wapemba, kama sio Wapemba wale ni Warangi ujue. Haiwezekana acheze mpira mbovu namna ile. Rafiki yangu mpira mbovu namna ile. Hivi mtoto wa Modi ana Wydad anafungwaje na wale nani wale? Watoto wa Modi. Goli wao mtoto wa Modi ni mlamba tano hapa. Sasa Wydad anakuaje afungwe na watoto wa Modi ni walamba tano? Goli 2. Kwa walikutana jana pipa na mfuniko, wala walikutana pipa na mfuniko. Watu waambia watoto wa Modi. Sio wanasema yuko vizuri, sio wanasema yuko mchicha yuko vizuri. Na hizi sasa hivi nimeshatangaza kiama. Naelekea Dodoma dhidi ya Kitayosa, nikitoka Kiyosa namfuata Kagera, nikitoka Kagera na kwenda Mapinduzi Cup. Sasa kule Mapinduzi Cup najua kuna mtoano kule. Nataka tutoane, tutoane, tutoane. Na mtaka mtoto wa Modi. Sio wanasema mchicha yuko vizuri. Naomba Mapinduzi Cup tukavitoa vile vitoto vitoto, afu tukutane mimi na mtoto wa Modi. Na kwenda na mkanda mpaka namzamisha nungwi mimi yule. Ana mpira yule. Ana mbamba tushamaliza wanaume. Wakulungwa tushamaliza kazi. Na hii sasa anayekuja nani? Wewe ushawahi kusikia popo njiwa? Huwezi kusikia popo njiwa. Na ushawahi kuona wameweka stop order kwamba chocho hilo wapitaji, alafu ona katiza. Ukikatiza kinachofuata kunidufuliwa tu. Hey, nishamdufua mimi. Kwa niko nafasi ya pili. Bado pointi 3 fikishe 8, alafu sasa mechi ya mwisho yule tulotoka naye sare yule Al Ahly yule. Yaani yule nenda na muamba pale pale nyumbani kwake. Nataka niingie robo finali, nusu finali, nirudi na kombe. Watoto wa Mudi jana kwa wameshinda hapa. Sasa unaweza ukakuta ule ndio ushindi wao wa mwisho. Kwa pilala cha kubanga cha kubanga pila papatu papatu. Nimekwambia hivi, mpira wao ule cha kubanga cha kubanga jana ule. Yule muda si mrefu mtamkuta anapanda vimbinyiko Mbezi kwamba biashara imeshaishia pale. Ana mpira na maajabu yule. Hii ndio kila ulimwengu baba. Lete! Walete kama anataka, kama bado waambieni hatujamaliza. Lete sasa nimuonyeshe kazi mimi. Mnasemaje ndugu zanguni? Shukrani. Bwana, mlete mzungu, mlete mzungu. Sasa hivi mlete mchicha, mlete mchicha, mlete mchicha. Hey!
Sasa ndugu zangu, sasa wanashangaa nini? Angalia kwanza. Watoto wa Mudi hata akishinda. Watoto wa Mudi hata akishinda. Ukimuuliza hata mjumbe wa nyumba kumi, watoto wa Mudi ameshinda anakuambia, "Ah, mimi sina taarifa." Ila Yanga ikishinda, angalia comment za Putin huko. Ana like na kucomment. Ndio unajua kujisikia tumetandaza soka la kimataifa.
Wao wanafananisha na huyu.
Nani yule Fabrice Ngoma amepaka bichi rafiki yangu anafananisha hivi Pacome jamani, kuna mtu hapo. Yani Pacome naweza nikamfananisha kule Ulaya na Fernandes. Alafu namfananisha na Fernandes. Alafu yule nani yule nani yule nani yule nani anayefa nani yule Ngoma, sijui ngoma ya Kizaramo sijui ya Kihehe, mpira wenyewe hana, amepaka nywele, mpira wenyewe hawezi. Tunaona tukionaga akicheza hapa anazunguka tu na kaptula ndani. Angalia soka anayotandaza Pacome ndani, ni mwana ukome. Unaona kabisa mwamba huyu hapa itakwenda kacheze Ulaya, ila Yanga kwa sababu ina uwezo. Oh, welcome to Tanzania, yuko hapa. Watoto wa Mudi mambo haya hayawezi, na ndio maana sisi hata leo unaona tunamwagilia moyo GSM Katulu anakuambia kiingilio chetu ni jezi zetu tu. Hapo watoto wa Mudi tuliwapa onyo kwamba mechi hii haiwahusu, lakini kwa sababu wanafuata pira winome ndio hao wanaforce kuja kwa shashuhudia pira wiyangasule, tunarudi zetu nyumbani kwao, huenda akasimulia kwamba wale wanaume wanatandaza soka wavulana lazima tusubiri.